Msikilizaji wa 92.3 FM Manyara, ikumbuke kuwa hivi sasa ni mwaka 2023, tumeumaliza mwaka 2022, na kikubwa haswa ambacho kimenifanya niweze kumuita mkurugenzi wa Mati, kumbuka huyu ni mwekezaji ndani ya mkoa wetu wa Manyara, na vijana wengi wamekuwa wakithubutu sana kuweza kuwekeza, lakini wanashindwa, na kuna wengine wamekuwa wakitamani sana kutimiza malengo ambayo wamejiwekea. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, na najua kuna vitu vingi sana umejipanga kuweza kuvitimiza ndani ya mwaka 2023. Sasa nimemuita mkurugenzi wa Mati ambaye pia naye amefanikiwa kwa vitu ambavyo amepanga kuviweka, tuseme amefanikiwa. Lakini sisi ambao bado tunatafuta, pengine kuna sehemu tunakwama, wapi ni vipi tu gani tunapaswa kuvifanya ili tuweze kufanikiwa.
Upande wangu mimi kama mwekezaji, kuna vitu vingi ambavyo vijana wanapaswa kuvifuata, especially kwenye maeneo ambao wao wanafanyia shughuli zao.
Naam.
Kwa vijana wana malengo mengi, kuna wengine wana malengo ya kusoma, kuna wengine wana malengo ya kujenga, kuna wengine wana malengo ya kufanya biashara. Lakini kitu kikubwa ili kuweza kutimiza malengo yako, kwanza ni kujiamini, na pili ni kuweka mipango ni namna gani utaweza kukamilisha yale malengo yako.
Naam.
Na ingekuwa ni vizuri kama kipindi hiki mwanzo mwa mwaka mtu aweze kuweka malengo yake. Wakati mwingine unaweza kuandika kwamba mimi malengo yangu ya mwaka ni haya na haya, lakini na kwenda kuyafikiaje yale malengo yangu.
Naam.
Kwa hiyo unatengeneza mipango mkakati ya muda fulani kwamba kwa kipindi hiki, kuanzia kipindi hiki, mwezi huu mpaka mwezi huu nitafanya nini, kipato changu ni hiki. Kwa hiyo unatakiwa kupambana kulingana na hali halisi ulionayo kwa kile kipato chako, au hata kama unategemea kupata pesa sehemu fulani, lazima uweke mipango mizuri ili uweze kupata kile ambacho unakikusudia. Kwa hiyo kitu cha kwanza, vijana wengi tunafeli kwenye kuweka mipango. Hatuna mipango, kwa hiyo unasubiria ikijitokeza tu pesa, mipango inaanzia pale pale. Kwa hiyo inatakiwa uweke mipango kabla haujaanza kufanya utekelezaji. Mipango iwepo kwanza, ili muda utekelezaji unapofika ukute tu una njia ya kufuata kuweza kukamilisha mipango yako.
Okay.
Kwa hiyo nasema nianzie hapo.
Naam.
Ndio.
Haya, asante. Nini sasa wafanye baada ya kuorodhesha hivyo vitu? Maana kuna watu wanaweka mipango kabambe kweli. Najua kwamba nimepanga 1 2 3 mwezi wa 6 nifanye hivi nijenge, lakini wanashindwa kufikia. Wafanye nini sasa?
Okay, kila kitu kikubwa kinaanza katika hali ya udogo. Mimi napenda kushauri watu wengi wafanye biashara.
Naam.
Kwa sababu ajira kwa sasa, ajira zimekuwa ni ngumu. Na hata ukiangalia uwekezaji sio mkubwa sana kwamba unaweza kuajiri watu wote au vijana wote ambao wamemaliza vyuo au wametoka shuleni wanaweza kufika wakaajiriwa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa vijana lazima wafikirie kuanza katika hali ya udogo kunia mambo makubwa.
Naam.
Kama unawaza kuwa na biashara kubwa, lazima uanze kwenye biashara ndogo ili uweze kukua siku hadi siku na kuweza kufanya control au kuweza kufanya udhibiti na kujua biashara hii ikoje.
Naam.
Watu wengi watasema sasa pesa tutapata wapi? Pesa zipo, pesa ziko benki. Na benki kuna namna nyingi ya kupata pesa. Sio lazima watu wengi wanatamani akifika aanze leo aanze awe kama Mati Super Brands Limited. Haiwezekani.
Ndio.
Unatakiwa uanze katika hali ile ambayo wewe unaweza kukopesheka. Pale benki kuna aina za mikopo ambazo hazihitaji kwenda kupeleka suma shamba, kupeleka nini. Kwa hiyo unaweza ukaanza katika biashara za namna hiyo. Then unazidi kustudy au kuelewa biashara. Mara nyingi tunapokuwa chuo kikuu tunakwenda field, sehemu mbalimbali kwenda kujifunza. Lakini pale huwa tunakwenda kujifunza ili kuweza kuja kujibu mitihani. Hatujifunzi kwamba je, mimi nitakapotoka chuo kikuu nitakwenda kufanya nini, au katika hii ofisi ambayo nimekwenda naweza kufanya nini, au nikatengeneza kitu gani ambacho kitasaidia hata pale mahali nilienda kufanya field, angalau niweze kufanya mapinduzi au nitengeneze wazo jipya ambalo linaweza kunipa mimi pesa. Kwa hiyo kuna hata mawazo, watu tusiende vyuo au tusiende shule kwa lengo la kukariri na kuja kuanza kupambana na maisha kwa kile tulichokisoma. Lazima tuangalie tunakuja ku make difference kwenye kitu gani. Kwamba mimi kwenye area yangu nimekwenda kusoma mambo ya media. Sasa kwenye media ni kitu gani watu wa media wanalaki ambacho mimi nikikitengeneza media nyingi zitasurvive kwa sababu yangu, alafu na mimi nikageuza hiyo sehemu kwa kipato.
Naam.
Kwa hiyo ni watu tu kuwa creative kwa sehemu kubwa.
Okay.
Lakini kwa eneo la sasa la uwekezaji, uwekezaji unaanza katika hali ya udogo. Lazima wakati unaanza kusoma au wakati unafikiri kufanya uwekezaji, lazima ufanye research ya kutosha, ufanye tafiti katika hali yako ile ile tu. Kama unasoma katika zile hela za kawaida za chuo unakwenda kufanya research, hakikisha unafahamu kitu kwa undani sana, ili wakati unapokuja kuanza iwe rahisi kwako kufanya.
Haitatokea kuibiwa au kufanya nini. Maana watu wengi wanaanza, mtaji ni mdogo, unafanya kidogo, unakutana na watu wanachukua mtaji, wanachukua nini, wanapotea, na wengi wanatapeliwa kwa sababu hizo.
Okay.
Lakini vizuri kufahamu kitu unachokifanya ili ukifanye kwa urahisi.
Aha.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anatamani kufanya biashara, ndio kwanza anakuja mfano ndani ya mkoa wetu wa Manyara. Unajua wafanya biashara wengi unakuta anatoa benki mfano milioni 10 anatamani kuanzisha biashara. Lakini baada ya mwaka mmoja unakuta imepungua imebaki milioni 5, baada ya miaka miwili inabaki milioni 1, mwisho wa siku mtaji unakufa kabisa. Kabla hujafanya biashara, ni vitu gani unapaswa kuvizingatia ili kuweza kukuza mtaji?
Okay, kikubwa ambacho nilikisema, kwanza kabla ya kuanza kufanya biashara lazima uwe na mipango. Na watu wengi pia huwa wanakuwa na mipango, lakini anapanga au anatengeneza mpango mkakati wa biashara ambao tayari kuna mtu anafanya. Kwa hiyo biashara nyingi zimefeli kwa sababu ni biashara za kuigana. Yaani mimi sasa hivi namuona FM Manyara amekuja Manyara amefungua FM Radio, badala ya mimi sasa niamue sasa kuisupport FM Manyara ili uweze kufanya kazi fulani, na mimi natengeneza radio nyingine tena ya kuja kucompete na FM Manyara, matokeo yake tunagawana wateja afu biashara haikui. Kumbe mimi kitu ambacho ningeweza kukifanya, ningetengeneza product au ningetengeneza brands kama za Mati Super Brands Limited ambapo sasa haziji kucompete na wewe, lakini zinakupa wewe biashara na wewe unanitangaza.
Okay. Naam.
Kwa hiyo unanipa mimi biashara na mimi nakupa biashara. Kwa hiyo biashara nyingi zinapaswa kuwa hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kubuni vitu vipya. Manyara tuna fursa nyingi kwa mfano, au tuseme Tanzania tuna fursa nyingi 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 sana.
Naam. Okay.
Kila mahali kuna fursa. Kuna fursa za biashara nyingi ambazo hazijaanza hata kufanyika ndani ya mikoa yetu. Kwa mfano kama sisi kama Mati Super Brands Limited, supplier au tuseme wazabuni wanaotupa raw material ambazo sisi tunazalishia bidhaa zetu, wote wanatoka nje ya mkoa wa Manyara.
Naam. Okay.
Kwa hiyo yani watu wa Manyara wako hapa na kuna biashara kubwa ambazo watu wa nje ya Manyara wanafanya za mabilioni ya pesa, lakini watu wa Manyara hawawezi kuona. Wao wanaona hizo fursa kama ni za watu wengine. Wao tunaendelea bila biashara zetu za kuigana.
Okay.
Mimi nimefungua duka la vinywaji mtaa fulani nauza, alafu na wewe badala ya kufikiria sasa huyu anafungua duka la vinywaji, mimi ngoja nitafute magari niende pale kwake niwe napakia mzigo naenda kuuza, alafu namrudishia na mimi napata changu, lakini na mimi matokeo yake na mimi nakuja kufungua duka la vinywaji, matokeo yake tuna compete na biashara zinakufa. Kwa hiyo biashara nyingi zimekuwa za kuigana igana, na ndio maana mara nyingi biashara zinakufa.
Okay. Okay.
Ndio.
Haya, asante. Tunaona Mati Super Brands Limited mmeajiri vijana wengi sana ndani ya kampuni. Ni kitu gani umeona kati utofauti wa vijana na watu ambao umri umeenda kidogo?
Mimi naweza kusema watu wote wana umuhimu kwenye kampuni. Mimi pale kwangu na watu wote, na wazee na vijana, japo vijana ni wengi. Kwa sababu vijana ni nguvu kazi. Vijana ni watu ambao wanafanya kazi na wengi wanakuwa sasa hivi wanasema ni watu wenye fani mbalimbali. Yaani unaweza kukuta kijana amesoma uhasibu lakini anaweza kufanya sehemu ya masoko.
Okay.
Au vijana amesoma uhasibu lakini anaweza kufanya shughuli zingine za pale ofisini. Kwa hiyo vijana wengi siku hizi wamekuwa multitask. Tunawatuma katika kazi mbalimbali wanafanya, na sisi tumetoa fursa kwa vijana sana.
Naam.
Wazee wapo wachache kwa sababu ya ule uzoefu wao na ule utaalamu walionao. Kwa hiyo tumewachukua ili waweze kuhamisha ule ujuzi na uzoefu wao kwa vijana. Kwa hiyo wazee wamekuwa pale kama kwa ajili ya kuwafundisha vijana na kuwaelekeza sehemu tofauti tofauti ili waweze kufanikiwa kwenye kazi zao. Lakini mimi nina vijana wengi sana na nimewapa vijana sana fursa na waamini zaidi vijana.
Okay. Haya, asante. Tunaona vijana wengi wanapenda sana kujishughulisha na kufanya biashara, lakini kikubwa haswa upatikanaji wa masoko. Naam, pengine kwa mkoa wa Manyara, kwa wewe ambaye ni mwekezaji, hali ya masoko ikoje?
Masoko, unajua tatizo moja katika biashara, area ambayo haipewi kipaumbele ni masoko. Lakini masoko ndio moyo wa biashara yoyote. Yaani huwezi kufanya biashara yoyote bila kuwa na masoko.
Naam.
Kwa hiyo ukiona kampuni yoyote ambayo ina watu wa masoko legelege au kampuni ambayo haiinvest pesa nyingi kwenye masoko, hiyo kampuni itakufa.
Naam.
Kampuni kama sisi ambao tuko kwenye industry ya uzalishaji, tunawekeza pesa nyingi sana kwenye kufanya matangazo.
Okay.
Tukikwambia bajeti ambayo tunaitumia kwa mwezi kwenye matangazo ni bajeti kubwa sana, lakini tunaamini kwamba ile pesa tunapoipeleka haipotei, inarudi. Unapokwenda kutangaza unatengeneza wateja na unafanya watu wazidi kuziamini bidhaa zako na waendelee kuzitumia.
Okay.
Sasa ile ndio inakuwa return sasa ya kile ulichokiwekeza. Kwa hiyo kwa masoko natamani sana watu wengi wafikiri sana kuhusu area ya masoko. Area ya masoko ni kubwa. Nikupe mfano, sisi tunafanya uzalishaji wa pombe kali.
Naam.
Tuna strong dry gin, Tanzanite Premium Vodka na Said Pineapple na strong coffee.
Okay. Naam.
Kwenye hizi bidhaa zote sasa hivi tukisema tunaamua hatufanyi uzalishaji, alafu tukabaki na idara ya masoko,
Naam.
Okay.
na wale watu wa production wote wakawepo. Tukaamua tunanunua product kutoka kwenye kampuni nyingine. Wale watu wa masoko wakiziuza, kampuni na uwezo wa kuendelea bila kufanya uzalishaji na watu wote wakalipwa mishahara bila kampuni kufa.
Okay.
Sasa nadhani unaona hii ni department ambayo ni kama ni moyo wa kampuni.
Naam.
Kwa hiyo lazima uwekeze sana na uangalie ni watu gani na competence yao ikoje. Kwa hiyo watu lazima wafikirie sana kuhusu area ya masoko, sio area ya kudharau. Watu wengi hawawekezi kwenye masoko, wanafikiri nje ya masoko labda wanawekeza area nyingine.
Okay.
Ndio.
Unawaambia nini sasa vijana ama wasikilizaji wote kwa ujumla ambao wanakusikiliza pale wanapokwama ama kushuka kwa kipato kwenye kampuni ama pengine kwenye biashara wanaoifanya, wasikate tamaa, una lipi hasa la kuambia?
Kwanza biashara wakati wa kuanza lazima kuwe na changamoto. Na changamoto nyingi sio changamoto kwa sababu biashara haifai. Changamoto inakuta ni wewe mwenyewe ambaye unasimamia ile biashara.
Naam.
Wakati biashara yako inakuwa ni muda mwafaka wa kujifunza. Yale yaliyotokea FM Manyara mwaka jana yakitokea mwaka huu ni rahisi kuyasolve kwa sababu tayari mna experience nayo. Kwa hiyo mtu anapaswa usikate tamaa. Changamoto yote inayokuja igeuze kuwa fursa. Watu wanaopitia changamoto nyingi sana, hao ndio huwa wanafanikiwa kwa sababu zile changamoto zinawapa shule kubwa ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo changamoto zinapotokea, watu wazigeuze kuwa fursa.
Okay.
Matatizo ya watu, kwa mfano kama sisi tunafanya biashara na tunapata pesa kwa sababu sisi tumetatua baadhi ya changamoto za wananchi.
Naam.
Watu wakitoka kazini jioni wanahitaji kupumzika, wanahitaji kurelax.
Okay.
Sasa watarelax na nini? Kwa hiyo tumewatengenezea vinywaji, wanamwagilia moyo, wanapumzika na sisi tunafanya biashara. Kwa hiyo lazima usolve matatizo ya mtu ili uweze kupata pesa.
Haswa? Naam.
Ndio.
Haya, msikilizaji wa 92.3 FM Manyara, huyo ni mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited, David Mlokozi. Doctor.
Sio.
Kidogo niseme Dr. David Mlokozi. Haya, David Mlokozi ambaye niko naye ndani ya studio zetu za FM Manyara anatupa elimu kuhusiana na vijana ama kwa ambaye umejiwekea malengo kwa mwaka 2023, ni vitu gani haswa ambavyo unapaswa kuvifanya ili kutekeleza malengo ambayo umejiwekea. Na muda nao unatutupa mkono. Na Mr. David Mlokozi, we ni mkurugenzi wa Mati Super Brands.
Ndio.
Kwa sababu umeshafika ndani ya studio, ni vizuri na wewe kujibrand kampuni yako ya Mati Super Brands Limited. Kwa mtu ambaye anakusikiliza hivi sasa, pengine anajishughulisha na nini?
Okay, Mati Super Brands Limited ni kampuni iliyoanzishwa hapa mkoani Manyara mwaka 2017 mwezi wa 10.
Naam.
Kwa hiyo mwaka huu tumetimiza miaka 5 tangu kuanzishwa kwa kampuni yetu. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye sherehe na kufurahia, wafanyakazi wote tunafurahia kampuni yetu sasa imefikisha miaka 5.
Hongereni sana.
Ni safari ndefu sana.
Okay.
Hiyo ya kwanza.
Hongera sana.
Ya pili, sisi kampuni yetu inazalisha vinywaji aina 4 mpaka sasa hivi.
Naam.
Tuna Tanzanite Premium Vodka, tuna Said Pineapple Flavored Gin, tuna Strong Dry Gin na tuna Strong Coffee. Hizo bidhaa zote zinazalishwa hapa Manyara na ni bidhaa ambazo zimethibitishwa na shirika la viwango Tanzania na kwa ujumla East Africa. Na mpaka sasa tuna matawi zaidi ya 13 ndani ya nchi yetu na pia bidhaa zetu zinauzwa nje ya nchi.
Okay. Naam.
Na hizi ni bidhaa ambazo ni miongoni mwa bidhaa bora ambazo zimekubalika na kuliteka soko ndani ya muda mfupi tangu tulipoanza.
Naam.
Kwa hiyo ni bidhaa ambazo tunawapa confidence au tunawapa ujasiri wateja wetu waendelee kuzitumia kwa sababu zina kiwango kizuri na zina uhakika katika vitu vyote ambavyo tumezingatia. Tumezingatia mambo mengi.
Okay.
Tumezingatia ubora, tumezingatia upatikanaji wake na pia tumezingatia kiwango cha faida kwa wateja wetu. Yaani ile wanasema affordability ya watu wanapata na pia wanaweza kupata profit wanapofanya biashara.
Naam.
Kwa hiyo kwa yule mnywaji anapata kinywaji cha bei nzuri kulingana na pato la Watanzania, lakini kwa yule mfanyabiashara pia tumemwekea faida nzuri kulingana na bei ambayo sisi tunaiweka.
Okay. Naam.
Sisi tunachukua faida kidogo sana, lakini tunataka tuhakikishe ile jamii inayotuzunguka inanufaika. Kwa hiyo kwa kupitia bidhaa zetu, mawakala wengi wanasomesha watoto wao, wanasomesha university, wanafanya miradi yao inakuwa mikubwa, wengine wanakopa benki, wanaweza kupata fursa ya kurudisha marejesho. Kwa hiyo ni fursa nzuri. Tunapokaa hivi kutangaza, natamani sana wafanyabiashara wengi, hata vijana wanaoanza maisha ya kufikiria kufanya biashara, waje wafanye biashara na Mati Super Brands Limited. Sisi hatukuchukui wewe kama mteja tu kwa sababu una hela yako, basi tunakuendeleza kukufundisha ni namna gani tunaweza kupata faida kupitia wewe na wewe ukapata faida kupitia sisi.
Okay.
Kwa kumaliza siku ya leo, nategemea tutapata inquiry nyingi au watu wengi Tamani kufanya biashara na sisi, na sisi milango iko wazi.
Naam.
Na nimekuja na mwakilishi wa meneja masoko na mauzo ambaye leo amesafiri, atazungumza na atatoa mawasiliano yetu ni jinsi gani watu wanaweza kutupata na kufanya biashara na sisi vizuri.
Naam. Okay.
Ndio.
Haya, msikilizaji wa 92.3 FM Manyara, huyo ni David Mulokozi, mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited ambaye unamsikiliza hivi sasa ndani ya kipengele cha Mseto Sokoni kwenye kipindi cha Mseto wa leo. Mr. David, kabla sijaongea na Isaac Kipiganio, kwenye kampuni ya Mati Super Brands Limited tunaona watumiaji wa vinywaji ni wengi sana na vinywaji vipo vya kampuni tofauti tofauti, lakini wamekuwa wakisifia sana vinywaji vya Mati. Utofauti ukoje ama ni kitu gani mmekifanya tofauti na makampuni mengine?
Unajua pale bidhaa zinaweza kuwepo nyingi sana sokoni. Na hata tunaweza kusema bidhaa ambazo zinashabihiana hata kwa muonekano zinaweza zikajaribu kufanana.
Naam.
Lakini siri kubwa ni ile ambayo iko ndani ya ile product yenyewe, ni namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza ile product.
Okay.
Sisi Mati Super Brands Limited hatulali. Tunasafiri usiku na mchana kujifunza kwa wenzetu ambao wametangulia. Pombe kali nyingi teknolojia yake ni zinatoka nje ya Tanzania. Sisi huku tumekuwa kwenye historia, pombe zetu nyingi za zamani hazikuweza kupata umaarufu na kuweza kupenya, japo trend yake zinataka kufanana.
Okay.
Lakini kwa hiyo sisi tunaamini katika ile shule ambayo tunaipata na wataalamu ambao tuko nao pale kiwandani kwetu Mati Super Brands Limited ndio wanaweka utofauti wa bidhaa zetu na watu wengine.
Naam.
Bidhaa zetu sisi ukinywa unaona ni smooth. Unaweza kusema hizi hata hazitalewesha, lakini baada ya muda unashangaa tu mtu tayari ameshaanza kuwa hai. Mtu anaenjoy. Sisi tunataka mtu apate kinywaji enjoy ili kesho arudie tena.
Naam.
Sio anywe alafu kesho asubuhi ashindwe kuamka alafu aanze kutafuta supu. Kwa hiyo sisi tunataka mtu anywe kesho asubuhi, anywe chai, aende kazini.
Apige kazi vizuri.
Hata ukifika kazini unaongea na bosi hasikii chochote. Maana kuna zingine, kuna wale wachekeshaji wa Moshi anasema kuna mtu kuna kinywaji ya kinywa akizungumza utafikiria pipa la kabichi limefunguliwa.
Au akifika kazini yeye ndo anajiita boss.
Yani anaweza kaenda kazini akamfukuza bosi kazi.
Yes, wapo. Haya, na kwa kuwa tunaelekea mwisho na kabla sijarudi kwako, naomba niende kwa Isaac Kipiganio ambaye ni brand manager. Karibu sana, unalipi swala la kuambia wasikilizaji ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Asante sana. Kwanza kabisa napenda kushukuru fursa hii sisi kama Okay.
Karibu kwenye mic uweze kusikika vizuri. Naam.
Okay. Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa nafasi hii ya kuwa hapa FM Manyara sisi kama Mati Super Brand.
Naam.
Cha pili ni mwaka umeanza. Tunapenda kuwashukuru mimi kama mtu wa sales and marketing.
Okay.
Napenda kuwashukuru kwanza wateja wetu kwa kutumia bidhaa zetu za Mati Super Brand. Sisi kama Mati Super Brand tumejitahidi na tunajitahidi kuhakikisha tunaleta bidhaa bora kabisa kwa wateja wetu walioko Tanzania nzima na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu bidhaa zetu sisi zinaenda paka nje mipaka ya Tanzania.
Naam.
Na sisi kama Mati Super Brand tunawaahidi kuendelea kusimamia ubora ule ule wa bidhaa zetu na starehe ama raha ile ile wanaoipata kwenye bidhaa zetu.
Okay.
Na pia tunaendelea kuongeza nguvu ili bidhaa yetu ipatikane kwa urahisi zaidi. Kwa sasa tunapatikana maeneo yote na tunaongeza nguvu tena ili urahisi zaidi kupata bidhaa zetu.
Naam.
Hiyo ndo, na napenda kuwaombea pia na kuwatakia wanywaji wetu au watumiaji wa bidhaa zetu heri ya mwaka mpya.
Naam.
Yeah.
Na kwako pia.
Asante.
Vinywaji gani kwa kuongezea watu ambao ndio kwanza wamefungua redio yako, vinywaji gani vinapatikana pale?
Sisi tuna Said Pineapple, tuna Strong Dry Gin, tuna Strong Coffee na tuna Tanzanite Premium Vodka.
Okay.
Ya vinywaji hivi vinapatikana kwa ujazo tofauti tofauti.
Naam.
Tanzanite Premium Vodka inapatikana kwa ujazo wa 2 mils 250 na 750 inakuja hivi karibuni. Tuna Said, yani Strong Dry Gin inapatikana kwa mils 250 pia 750, Said Pineapple mils 200 na 750. Pia Strong ina mils 200 pia. Yeah.
Umetutajia vinywaji vinne. Kwa mtu ambaye anatumia vinywaji, hata yule ambaye hajawahi kutumia na anatamani kutumia, utofauti ukoje? Mtu akitafuta Sedi, akitafuta Tanzanite, utofauti ukoje wa hivyo vinywaji?
Tuna utofauti wa huko mara zinatofautiana. Kwa mfano Said Pineapple hiyo ni pombe kali yenye ladha ya pineapple.
Naam. Okay.
Tuna Strong Dry Gin yenyewe ni pure gin.
Naam.
Tuna Strong Coffee, ni pombe kali ambayo imechanganywa na coffee, ina ladha ya coffee. Tuna Tanzanite Premium Vodka, hiyo ni vodka yenye ubora kabisa.
Okay.
Kama wenyeji wengi wa vodka wanafahamu chanzo cha vodka ilitoka Urusi na mchanganyiko ya vodka ilivyo na matokeo ya vodka yalivyo.
Okay. Naam.
So imesimamia ubora wote huo kuhakikisha kwamba mtu anapata kinywaji sahihi.
Aha. Kwa mtu ambaye anakusikiliza hivi sasa na anatamani sana kufanya kazi na nyinyi, pengine anatamani kununua vinywaji vya jumla na kuweza kuuza, utaratibu ukoje na anawapataje?
Okay,
Okay. Naam.
Sisi
labda mimi nimsaidie kidogo.
Karibu mkurugenzi.
Sisi tunapatikana kwa namba 0784 47 86 35, 0784, namba hiyo narudia, 47 86 35.
Okay. Naam. Okay.
Hiyo ni namba yetu ambayo tunapatikana, au mtu anaweza kufika moja kwa moja, kwa mtu ambaye yuko Manyara anaweza kufika moja kwa moja pale ofisini kwetu Mati Super Brands Limited, atakutana na wahusika, watampa utaratibu.
Okay.
Lakini kwa haraka haraka tuna fomu za maombi ya uwakala, alafu tunajaza fomu kwa sababu nyingi makusudi, kwa sababu kuna benefit nyingi ambazo mteja anazipata atakapokuwa wakala wetu.
Naam.
Kuna fursa za mikopo ya biashara kama mteja atakuwa ni mwaminifu, kuna fursa za kumsaidia kuuza mara anaponunua mzigo wetu. Kwa hiyo lazima tu tuna mkataba naye kwamba bwana, utachukua katoni kadhaa, lakini sisi tutakuja na timu yetu kukusaidia kuziuza. Kwa hiyo kazi yako ni kununua, alafu sisi unatuachia kazi ya kuziuza ili wewe uweze kupata faida.
Okay.
Hakuna kampuni kama Mati Super Brands Limited.
Asante. Kwa kuhitimisha, kwa kila kampuni huwa ina mipango yake kwa mwaka kila mwaka ukifika.
Ndio.
Kwenu nyie 2023 mmejipangaje na ni malengo yapi mmejiwekea?
Okay, sisi tuna mpango mkakati mzuri. Tangu tulipoanza tulikuwa na strategic plan ya 5 years ambao tulikamilisha ndani ya mwaka mmoja kabla ya miaka 5 kufika. Ikabidi tufanye review. Kwa hiyo sasa hivi pia tuna mpango mkakati mpya wa miaka 5 hii tunayokwenda, lakini area kubwa sana. Sasa hivi tumekwisha cover mikoa yote, makao makuu ya mikoa yote ya nchi yetu.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kwenye wilaya zote nchi nzima kupeleka huduma moja kwa moja, kuhakikisha sasa sio tu watu wa wilayani wafuate bidhaa mikoani, lakini tumeongeza idadi ya wafanyakazi kwenye kila mkoa kuhakikisha sasa tunaanza kufika kwenye wilaya zote za nchi nzima moja kwa moja kwa magari yetu kuwahudumia wale wateja. Lakini pili, pia tunatoa fursa kwa vijana wengi wa Kitanzania wale wenye vipaji kuleta proposal zao, vitu ambavyo tunasema ni vitu vya watu wanaofikiria zaidi. Watuletea idea, tukae nao chini, zile idea tukizikubali, tukidevelop, tunaweza tukagawana kipato kwa sehemu fulani kwenye zile idea zako. Kwa hiyo wapo vijana wengi wamenufaika ambao walileta idea nyingi kwetu ambazo tunazifanyia kazi, na ndio hizo sisi zinatuamsha mpaka leo.
Okay. Naam.
Sisi pale hatujiamini katika sisi tu pekee tulioko pale, lakini tunaamini kwamba kuna watu wengine wako nje ya sisi pia wana uwezo wa kutusaidia sisi kwenda mbele. Kwa hiyo ziko proposal nyingi zinakuja na tunaendelea kukaribisha zingine, lakini mtu fikiria sana.
Okay. Naam.
Fikiria sana ujue hiki kitu mimi nikipeleka hakuna mtu ameshawahi kukifikiria. Then ukija tunafanya kazi na wewe.
Asante. Kwa upande wa juisi sasa, tunaona mko kwenye pombe tu. Mmejipangaje kwa upande wa kutengeneza juisi pengine?
Okay, labda kwa upande wa vinywaji ambavyo ni vinywaji visivyokuwa na kilevi, tunategemea baadaye tutakuja kutengeneza, lakini bado hatujaweka kwenye mkakati wa mwaka huu.
Okay.
Kwamba tutakuja, sisi bado tumejibrand katika vinywaji vyenye vileo, na pia tunazo kampuni zingine ambazo zinahusika na vitu kama hivyo ambavyo baadaye tutakuja kuvisema, lakini Mati Super Brands Limited bado yenyewe iko kwenye line yake ile ile kwamba sisi tunatengeneza viburudisho kwa wale watu wanaotoka kazini kidogo wamechoka.
Okay.
Sasa kwa ustadhati kama wewe madam, wewe tunaruhusu unaweza ukachukua vya watu wengine kama soda na nini ukaburudika na wewe.
Naam.
Ndio.
Haya, asante. Tunaona muda nao unatutupa mkono. Kwa kuhitimisha, una lipi la kuambia wadau, wateja wote ambao wanaenda kuwasupport Mati Super Brands Limited?
Okay, kwa Watanzania wote na wanamanyara ambao wananisikiliza kwa muda huu, kwanza sisi Mati Super Brands Limited tunajisikia fahari kwanza leo kuwa hapa FM Manyara 92.3 kisima cha burudani.
Naam. Naam.
Tumekuja hapa kwenye kisima cha habari kuhakikisha kwamba tunawapa habari. Tumeaminika mpaka leo tumefika hapa, tumepewa fursa hii ya kuzungumza na nyie kwamba tupo kwenye kisima cha habari na tunategemea habari yetu itafika vilivyo.
Okay. Naam. Okay.
Na kwa namna hiyo basi tuamini na muendelee kutumia bidhaa zetu.
Naam.
Na tunawatakia heri ya mwaka mpya wa 2023, ukawe ni wenye mafanikio, na tumewapa fursa, njooni tufanye biashara, nafasi bado zipo.
FM Manyara unaizungumziaje?
FM Manyara ni redio ambayo sisi kama Mati Super Brands Limited imetupa sapoti na kututanua sana kwenye masoko. Katika maeneo mengi ambayo inafika imekuwa ikitangaza bidhaa zetu na tumekuwa tukipata wateja wengi kupitia FM Manyara. Kwa hiyo inaaminika, njooni mtangaze biashara zenu kwao, hakika mtapata wateja wengi na biashara zitakuwa.
Naam.
Biashara ni matangazo, jioni mahesabu.
Okay. Sawa, hata kama muda unatupa mkono, kuna point umeizungumza. Wafanyabiashara wengi unashindwa kutangaza biashara zao. Hawajui umuhimu wa kutangaza biashara. Tunaomba utupe tu kwa ufupi faida za kutangaza biashara.
Faida za kutangaza biashara ni kubwa. Sisi biashara yetu pasipo matangazo tusingefika hapa.
Naam.
Yaani sisi tusingekuwa miongoni mwa kampuni kubwa ndani ya mkoa wa Manyara kwa muda mfupi. Tumekuta kampuni nyingi zikiwepo hapa.
Okay.
Lakini sisi strategy yetu tuliokuja nayo, tumewekeza pesa nyingi sana kwenye matangazo. Sisi pesa zetu nyingi za kampuni ziko kwenye production na kwenye marketing.
Mhm.
Kwa hiyo tunatangaza sana, tunatangaza kwenye redio, tunatangaza kwenye TV.
Mhm.
Kwa hiyo mtu usiogope, hakuna hata senti moja itakayoenda kwenye matangazo isirudi na faida.
Okay.
Sasa hivi sisi tukitoka hapa tuna uhakika tutakwenda kuuza katoni nyingi sana kupitia hichi kipindi cha leo tulichokifanya hapa. Kwa hiyo watu wasiogope, invest kwenye matangazo.
Naam.
Kama huna utaalamu, tafuta mtaalamu wa kushauri au hata tembelea hapa FM Manyara.
Okay.
Wanaweza kukupa ushauri, wana wasikilizaji wangapi, area ipi nasikiliza, na wewe angalie biashara yako.
Naam. Okay.
Unataka utangaze wapi na je utawafikiaje watu? Hakika watu wengi sasa hivi wanasikiliza redio kwenye gari, kwenye maofisi yao, kwa wanafuata burudani ziko nyingi hapa. Kwa hiyo wana uhakika kwamba utapata biashara kupitia wao. Karibuni sana.
Okay, asante sana.
Ndio.
Naam, Mr. Piganio, una lipi hasa la kuambia wasikilizaji kwa kuhitimisha?
Na yameongelewa mengi, lakini kwa mjumla ni kwamba kwenye area ya kutangaza wajitangaze kwa kweli, kwa sababu wazungu wanasema ni two way traffic, you give you take.
Mm. Okay. Naam.
Yes, kwenye kutangaza, unapowekeza kwenye matangazo, matangazo yanakulipa. Huwezi kuwa na biashara yako umeivika ndani, umeficha ndani.
Mhm.
Hata wanasema, kuna Kiswahili kinasema au kwamba ukimficha sana mwali hawezi kuolewa, si ndio?
Mm. Okay.
Sasa unatakiwa mwali ukamtangaze ili upate wakwe na nini.
Mhm. Okay.
Ya, inakuwa namna hiyo.
Labda nimjazie hapo.
No.
Kuna msemo mwingine wa kimasoko.
Mm.
Wanasema biashara bila matangazo ni sawasawa na kuwasha taa na kuiweka uvunguni.
Mm.
Ukiwasha taa ukaweka uvunguni, hakutatokea kuangaza kwake.
Mm. Haitamulika.
Au kuna mzee mmoja, mzee Ngalewa, aliwahi kusema siku moja, akasema biashara bila matangazo ni sawasawa na kumkonyeza mtu gizani.
Okay. Naam.
Yaani hawezi kuona kama umemkonyeza yani.
Okay.
Ndio.
Haya, niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kuja hapa kwenye studio za FM Manyara. Natumai vijana wengi ambao wamewasikiliza kuna kitu wamejifunza.
Asante sana.
Haya, msikilizaji, niseme sina la ziada katika kipengele hiki cha Mseto Sokoni. Langu jina naitwa Muzdalifa Zaidi, nilikuwa na mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited, David Mulokozi, lakini pia nilikuwa na manager brand wa Mati Super Brands Limited, Mr. Isaac Piganio katika kipengele hiki. Asanteni sana. Langu jina naitwa Muzdalifa kama nilivyosema. Ukiwahitaji namba zao ni 07 84 47 86 35. Kipindi ni Mseto wa leo.